Kolumba.
Mimi naitwa Korumba Baba, mwandishi msomi, na hii ni simu ya dharura ambayo imepigwa na wananchi kuelezea udharura wa taarifa hii ambayo wanataka serikali ichukue hatua. Kutokea Uzunguni jijini Arusha, hapa tulipo ni katika viunga vya eneo la Sawasawa Girls ambapo umefanyika uwekezaji unadaiwa kwamba ni wa shilingi milioni 400 za Kitanzania. Taharuki leo hii imezuka hapa baada ya kutokea mawakala wa mahakama Koti Broker ambao wamewataka wawekezaji waliowekeza hapa waondoe vitu vyao kwa hiari, na wakishindwa kufanya hivyo basi wao watawasaidia kuondoa vitu hivyo na kuvunja eneo hili ili mwenye haki ya kulimiliki eneo hili afanye kile ambacho anaona kinafaa. Wawekezaji wa eneo hili wanadai kwamba walianza kuwekeza hapa kuanzia miaka 6 iliyopita na wana mkataba wa miaka 15 hadi mwaka 2035. Kulikuwa kuna poli, wao wakafyeka hapa wakiwa na wadada watatu walioungana pamoja na kuweka mitaji yao wakajenga na kuanza kufanya biashara za vinywaji, vyakula pamoja na burudani mbalimbali ikiwemo kupumzika. Sasa kwa siku ya leo wameletewa taarifa hiyo ya kuondolewa hapa, wakawa wanalalamika kwamba taarifa hiyo imeletwa kwa kushtukizwa kwa sababu hawakupewa oda ya mahakama na mtu aliyewapangishia eneo hili au wakodeshia eneo hili alishafariki na amewaachia watoto wake, lakini hao watoto na wao hawakuwahi kuzungumza chochote juu ya umiliki wa eneo hili, na hata kodi yao ilipoisha waliwatafuta kwa ajili ya kuwalipa kodi, lakini changamoto ikawa hawakufanikiwa kukaa nao chini. Mkataba ulikuwepo ni kujenga na kutumia eneo hili kwa miaka 15 huku wakiwa wanalipa kodi. Kwa hiyo wanakubali kwamba kodi imeisha, lakini mkataba ule wa kuendelea kulitumia eneo hili hadi mwaka 2035 bado upo. Hivyo hata kama lingeuzwa, yule aliyeuziwa wao wangepaswa kuendelea kumlipa kodi, lakini sio kulichukua eneo hili kwa namna ambavyo walikubaliana kufyeka hapa na kujenga majengo haya. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kuona kile ambacho kimetokea. Tumefika hapa, vitu vilianza kuondolewa baada ya kupewa taarifa hiyo. Ghafla polisi wakaingia hapa na kustopisha zoezi hili hadi wapate uhalali wa kujua, je, wanaondolewa kihalali na kuna amri yoyote ya mahakama ama la.
Kuna askari wako hapa wanahitaji kuzungumza na wewe. Maaskari wako wanataka kusikia kutoka kwako kama kuna notice ama kuna chochote. Sasa naomba uje uzungumze na askari kwa sababu wanataka kusikia. Hapana. Sasa mnapeleka wapi vitu vyangu? Vitu vyangu mnavipeleka wapi? Vya Egi ni nani? Ni sawa sawa. Egi ni nani? Hii ni sawa sawa.
Warda Msangi ni miongoni mwa wamiliki wa eneo hili, akiwa ni miongoni mwa wale wa dada watatu ambao nimekwisha kukueleza hapa. Anaelezea kisa na mkasa hadi kufikia katika taharuki hii.
Naitwa Warda Msengi, ni mkurugenzi wa Sawasawa Village Grill and Lounge. Niko hapa nina miaka 6. Ghafla nimeanza kufanya biashara, nina miaka 2 tangia nimeanza kufanya biashara. Niliingia mkataba na baba ambaye ni marehemu, amefariki mwaka jana, anaitwa Mzee Rwekaza. Sasa baada ya kufariki tu watoto wake hawakutaka ushirikiano na sisi wowote. Hatukumjua msimamizi wa mirathi, hata kodi hatukujua tena tuendelee kumlipa nani, na kodi ilikuwa inaisha mwaka huu mwezi wa 4 2024. Baada ya hapo ghafla tu tunasikia rumors, panauzwa, panauzwa. Hakuna kutushirikisha chochote, hakuna kutaka kukaa tuzungumze, hakuna chochote.
Yaani wanatupeleka tuna sisi hapa tumejenga, tumewekeza pesa zetu. Sasa ghafla tu tuna kesi mahakamani, tunaona tukimbilia mahakamani, kesi inaendelea, wao wanakuja mabroka wanasema wanavunja. Mara vitu vinabebwa. Sasa sielewi. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie kwa kweli.
Mkataba wenu na marehemu ulikuwa
Upo ambao ni miaka 15, nina nyaraka zote za ujenzi, vibali vya ujenzi vyote ninavyo, mkataba na marehemu ninao.
Kwamba mlikubaliana mjenge hapa mtumie hadi lini?
Unasema
Mlikubaliana mpajenge hapa afanye biashara hadi mwaka gani?
Mpaka 2035. Ndio mkataba unaisha.
Na kilichotokea hapa ni nini? Limeuzwa ile eneo kwa mtu mwingine au nini?
Tunasikia leo limeuzwa, lakini hata mwenye kununua pia tumejaribu kama kutafuta mazungumzo basi ajue kama kuna watu hapo ndani wamewekeza pesa zao, na yeye hatupi ushirikiano wowote. Mimi tunaomba serikali tusaidie kwa kweli, maana sisi ni wanawake.
Tunaona hapa alikuwa mnatolewa, polisi wamekuja, kinaendelea nini?
Polisi ndio wamekuja kutusaidia vitu visitolewe, maana pamezua taharuki sasa. Sisi hatuelewi, ni ghafla tu. Toeni vitu tunavunja. Sasa hatuelewi, polisi ndio wamekuja kutusaidia na sasa hivi nimetakiwa polisi.
Na notice hamjapewa?
Hakuna notice, hakuna vibali vyovyote vya serikali vya kuonyesha kwamba wanatakiwa wavunje, hakuna.
Tumeona ukimlaumu mwenzako, imekuwaje?
Mwenzangu simuelewi, maana kuna namna anasema eti tutoe tu vitu. Sasa
mlikuwa mmeungana wawili kwa hapo.
Tuko wawili, tuko watatu. Sawa sawa. Mwenzangu mmoja hayupo. Sasa anasema tutoe vitu, lakini vitu sijui vinatolewa vinaelekea wapi pia. Sasa nilimshangaa tu ghafla amekuwa kama yuko upande wa pili, na mimi sina notice, sina chochote. Kwa kweli naomba serikali itusaidie. Wanawake tunajitahidi, tunapambana, lakini kuna watu wanatushika shati wanaturudisha nyuma.
Na uwekezaji hapo na hapo jumla gharama yake kwa jumla katika majengo na vitu vilivyo
zaidi ya milioni 400. Zaidi ya milioni 400.
Kwa mwenzako ni kama sema basi tumewekeza.
Ni kama mimi najua kama yake simuelewi kama anakubaliana na hivyo vitu. Na hakuna notice, hakuna vibali vyovyote vya kuvunja kutoka serikalini, nashindwa kumuelewa. Tumewekeza zaidi ya milioni 400.
Unajua wawekezaji wakishanunua mali zao, watu vibaka tu waliokuwepo hawataki kutoka kwenye mali zao, wamekimbilia mahakamani, wameshindwa. Tunakabidhi eneo la mwekezaji.
Wanasema hamjaleta barua yoyote ya notice.
Barua ya nini?
Ya notice.
Title hapa ina jina gani?
Tunaondoka hapa Warda pamoja na wale walioleta hiyo oda ya mahakama waliotaka kuwaondoa katika eneo hili wakiwa wameitwa Central Police kwa ajili ya kwenda kupata uhalali wa kile wanachokifanya, huku zoezi la kuondoa vitu likiwa limesitishwa kwa muda hadi ifahamike, je, wanaondolewa na haki ya kuondolewa au wana haki ya kuwepo hapa, na je, taratibu za kuwaondoa pia zimefuatwa? Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Le Babas. Tutaendelea kuangazia hadi mwisho wa tukio hili tujue, je, watabaki ama wataondoka. Kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.